Kujifungua mtoto huwa ni tunu kubwa katika jamii, lakini uchungu wa kujifungua waulize kina mama wanaosema uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Lakini sasa kunazo mbinu kadha wa kadha zinazosemekana angalau huwapunguzia wazazi uchungu wa kujifungua. Moja kati ya mbinu hizo ni kujifungulia ndani ya maji. Je, njia hii inafanya kazi kivipi na inaweza kukubaliwa katika jamii humu nchini? Agnes Penda anatuchambulia hayo kumradhi, katika makala maalum ya Jumamosi.
Ni kawaida kwa uchungu kumpata kila mwanamke anayejifungua, lakini sasa teknolojia imewarahisishia mambo akina mama kwa kuwasaidia kutohisi uchungu wakati huo. Je, ni kweli inawezekana kwa mwanamke kutopata uchungu wakati anapojifungua?
Well, there is painless labour, and it's an interesting question. What do women want from their labour? Do they want to labour without pain, or do they want to have some pain?
Kuna njia kadhaa ambazo wanawake sasa wanaweza kutumia kuzuia uchungu, kama vile upasuaji na hata kudungwa dawa. Lakini njia geni sasa ni ile ya kujifungua ndani ya maji. Kulingana na wakunga katika hospitali chache jijini Nairobi kama Royal Gardens na Aga Khan, wanawake wanaweza kuzaa ndani ya maji katika beseni maalum lililoundwa kwa minajili ya uzazi. Beseni lenyewe hujazwa maji kisha mama mzazi huingia wakati anapoanza kuhisi uchungu.
Italingana na utajifungua saa ngapi, ama uliingia hapo ukuwa umekaribia ama bado uko mbali kujifungua. Sasa mama kama atafadhalisha kukaa ndani mpaka ule wakati atajifungua ni sawa.
Wakunga wameitaja kama njia bora zaidi ya mama kujifungua. Wanasema maji ya joto la wastani husaidia katika kuondoa uchungu kwa mama anayetarajia mtoto wakati huo. Vile vile wengine wanasema kukaa ndani ya maji kisha kuzalia nje kunasaidia katika kuondoa uchungu pia. Baadhi ya wakunga wanasema njia hii ya uzazi haina madhara kwa mtoto anayezaliwa, baada ya wengi kuhofia kuwa huenda mtoto akazama ndani ya maji baada ya kuzaliwa.
Mtoto ametoka kwa maji, kwa hivyo haezi drown. Hata akitoka, bora kichwa haijatoka nje ya maji, hana shida.
Akitoka ndani ya maji haezi zama, kwa sababu kwanza hapumui, hajaanza kupumua bado, ameunganishwa na mama kwa ile cord na placenta, kwa hivyo hapumui.
Wangare Wanjiru alijifungua wiki jana katika njia hiyo ya maji na anasema kuwa ina manufaa yake.
Experience yangu na water birth ilikuwa nzuri sana. Kwa sababu wanakuwekea maji si moto sana na si baridi. Unakaa ndani ya hiyo maji, uchungu unapokuja hiyo maji inakusaidia kufeel relaxed kidogo.
Misuli yao ina relax kwa sababu maji yanaipatia hiyo kurelax kidogo, kwa hivyo hata ikiwa fika wakati wa kusukuma mtoto ni rahisi. Na kwa sababu misuli yao imetulia, hata kupasuka ama kupata majeraha kwenye njia ya mtoto kutokea yanapungua.
Licha ya juhudi za kutaka wanawake kukumbatia mbinu mpya za uzazi, wengi bado wana shauku. Kuna njia nyingine zinazotumika kupunguza uchungu wa uzazi kama vile sindano zilizo na dawa, kufanyiwa upasuaji kwa Kiingereza cesarean section, ama kubandikwa kwa dawa kwenye mshipa yani epidural, na hata mazoezi. Pia kuna njia ambazo hazihusishi kudungwa sindano, kupata dawa au hata upasuaji, ambazo pia kina mama wanashauriwa kuzitumia.
Put your legs apart, weka miguu apart, yeah, like alafu una bounce, una bounce.
Licha ya kuwepo kwa mbinu kadhaa za kusaidia katika uzazi, wengi katika jamii wanashikilia kuwa kutumia njia hizi zote ili kupata uchungu mchache au kuondoa uchungu kabisa sio sawa, kwani huondoa ile maana ya uzazi.
Kupitia kwa uchungu is the best. Kuna psychologically you are prepared to take care of the baby. I mean, unachukua mtoto kama wako, si ati maybe umeletewa, una feel. Yeah, unaweza feel ile ya maybe umeadapt mtoto kabla hujafeel hiyo uchungu, lakini ukifeel uchungu inakusaidia as a mother, that connection with the baby.
Awali wanawake wengi na hata sasa walio vijijini hujifungua bila usaidizi wa aina hii. Je, inamaanisha wanawake wa siku hizi na mijini wanajitendekeza?
Mwanamke wa mashambani hana mtu wa kumsaidia, ana watoto wake watatu, ni mjamzito, ataamka aende ateke maji, aende atafute kuni, aende atafute chakula, aje apikie jamii yake. Yeah. Ni yeye tu mwanamke wa hiyo nyumba, kwa hivyo anategemewa.
Fauka ya hayo, Akina mama wa sasa wanaona ni vyema kuwa na njia hizi mbadala.
I think those times were different. The ladies of today, not that we're weaker, but there's a lot more we have to deal with. We have to go back to work, we have to take care of our other children at home. So it's important that we look at what is convenient for us.
Na mkono wake wanatarajia kujifungua, kunazo mbinu nyingi ambazo madaktari wamesema kwamba wanaweza kutumia ili kupunguza uchungu. Lakini je, kuna kitu kama kutokuwa na uchungu wakati wa kujifungua? Wavyele wetu huenda wakatukosoa katika swala hili. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.